Huyu mama hapa anatetesia. Ameamka asubuhi akakuta sebule yake hajafanyia usafi kabisa. Alishangaa kinoma, ikabidi amuite mwanaye hivi. Mama alimlalamikia kinoma mwanaye, kwa nini hajafanya usafi hapa ndani? Kwa nini unanikaripia sijafanya usafi wakati mimi sio beki tatu wako au mwanao mdogo Gideon? Ulimwambia mdogo wako afanye usafi kabla ya kulala jana usiku. Nimerudi nimechelewa kutoka kazini. Nilikuwa busy sana. Mara kaja Gideon hapa, alikuwa na haraka kinoma kuwahi kazini. Hakutaka kabisa kusikiliza kitu naambiwa. Akamtaka kama vipi amtafute mtu wa kufanya usafi tu ndani. Eve alilalamika sana kwa nini mama hajamfokea Gideon. Mama akasema kwa sababu yeye ni mtoto wa kike ndio maana amemfokea vile. Akiwa sebuleni hapa akapokea simu ya wakala wa wafanyakazi kuwa tayari ameshapatikana mfanyakazi. Mama alishukuru kinoma yani, ikabidi amfuate pale. Muda kidogo ukapita, mama Teresia akamleta mfanyakazi wa ndani hapa ndani. Huyu anaitwa Eni, akampa maelekezo ambayo anahitajika afanyike humu ndani. Mama hapendi uvivu, hapendi uchafu ndani kwake na nini, vitu kama hizo. Wakati utambulisho unaendelea, Eve akarudi kutoka kazini. Akampita mamake kama hamuoni vile. Eve, naongea na wewe. Siku yako ilikuwaje? Ilikuwa nzuri tu. Safi, nimemleta mfanyakazi hapa ndani. Unapaswa kumsalimia nadhani. Hongera mama, umejipatia mfanyakazi. Mwisho akamuita mfanyakazi ili akamsaidia kazi chumbani kwake. Muda kidogo ukapita, Eni akamfuata mama sebuleni akamwambia kuwa tayari ameshamaliza kazi. Mara kaja Gideon hapa. We ni nani? Alipotaka kujitambulisha tu, akaitwa na hivyo akafanya kazi chumbani kwake. Mama akawa apendezwi kabisa na hii tabia. Ukimaliza kusafisha huko, uje na chumbani kwangu, sawa? Sawa boss. Gideon akapewa taarifa kuwa binamu yake Sami anakuja kufanya interview na ataishi hapa ndani. Lakini akasema hizo taarifa nazo tayari na amemtakia kila laheri. Kwa namna ulivyo, sura yako inatisha, siipendi yani. Mwanangu achana naye, fanya mambo yako tu sawa, wasikuumize kichwa. Bibi amemletea maji Gideon huku, akakuta PC hapa na makaratasi ya mchizi hapa ndani. Ikabidi akague kidogo pale, mara Gideon akamfuma. Alimfokea sana yani. Haya ndiyo maji, una kichaa wewe? Mara akaingia binamu yake Sami hapa, akamfukuza Eni pale na nini. Sami hakuwa anaelewa kitu yani. Muda kiasi ukapita, Eni akaja na Eve chumbani kwake. Akamwambia kuwa anapaswa kae mbali kabisa na Gideon, kwani anaweza kumfanya jihisi mnyonge tu muda wote. Kisha akamwagiza aje afanye usafi bafuni kwake, na akamuuliza Sami kama amekula na nini pale, akaambiwa bado hajala. Kisha akaambiwa kamsikilize nini ambacho Sami atakula hii leo. Basi bana, Eni akaja kumuuliza Sami nini ambacho atakula hii leo. Wakiwa wanaendelea na maongezi hapa, mara akaja Gideon. Alimaindi kinoma kumwona Eni anacheka na Sami hapa, ikabidi amfukuze akafanya anachotakiwa kukifanya kule. Sami hakupenda kabisa hii hali. Muda kiasi Eni akaleta chakula kwa Sami hapa. Unapeleka wapi hicho chakula? Nitaka kumuuliza nimwekee wapi? Mwekee kwenye kichwa chake hapo. Kaka, chakula chako hiki. Usiniite kaka, mimi naitwa Sami. Hana mamlaka ya kukuita Sami huyo. Na wewe, potea hapo. Potea. Na wewe tangu umekuja hapa hujamaliza hata masaa 24, lakini umejuana na kila mtu yani. Yule ni beki tatu. Kwa hiyo kama ni beki tatu sio binadamu eh? Hupaswi kuongea naye hivyo. Muda kiasi Eni akaleta chakula cha Gideon hapa. Mchizi ni mkorofi na anamwogopa kinoma yani. Mara akaingia hivyo hapa, akamwachia maelekezo Eni kuwa afanye usafi chumbani kwake na nini, kwa sababu ni pachafu sana yani. Mwisho akawa amempa simu ya kutumia pale. Alifurahi kinoma yani. Ona sasa, unapaswa kuwa mwema kwake. Angalia alivyo na furaha sasa hivi. Hiyo iPhone X Prime ni ya kawaida sana yani. Ni kweli sio kama yako hiyo 15 na kadhalika huko, lakini ana furaha, mwangalie. Mchizi akaona hii michosho sasa, akanyenyuka kisha akasepa. Eni ikabidi aombe msaidizi wa namna ya kutumia iPhone pale na nini. Mchizi bila iana akampa maelekezo pale. Muda kiasi ukapita, Teresia akarudi nyumbani hapa. Alifurahi sana kumwona Sami hapa nyumbani, akamkaribisha na nini pale, kisha akawa ameondoka. Sasa muda msosi hapa, mama alipokionja chakula cha Eni tu alishangaa kinoma yani, maana ni kitamu balaa. Alilisifia sana pishi la Eni hapa. Evi yuko wapi? Ametoka mama. Muda gani? Tangu saa 6 hivi. Hajarudi tu. Mara akarudi Evi hapa, amelewa kinoma yani, haelewi kitu hapa. Umetoka wapi wewe? Anaona watu wawili wawili tu. Naongea na wewe, naonekana mtoto kwako eh? Wewe ni mwanangu, mimi ni mtu mzima mama. Ili hali unaishi kwangu, utafuata sheria zangu tu. Wewe ndio sababu ya mimi kuwa hapa. Sasa hivi ningekuwa kwa mume wangu mimi. Hakuwa mwema kwako yule. Yule ndiyo nilikuwa nampenda. Naomba uniache. Sasa mama aliwahi kumkataa mchumba wa Eve. Akasema kuwa yule mwanaume sio mwema kabisa kwa mwanae. Kwa hiyo wakawa wameachana hivyo Eve pamoja na mchumba wake. Hiki kitu kikawa kinamtafuna sana Eve moyoni mwake. Ndicho ambacho kimemfanya Eve amchukie sana mama yake. Mama mara zote amekuwa mtu wa huzuni tu. Akamwagiza mwanae Gideon asafishe pale mezani. Gideon akamwita Eni kwa hasira kinoma. Kwa hiyo mimi ndo nifanye kazi yako hapa eh? Leo hivi anajiandaa kwa ajili ya mtoko hapa. Aliposhika simu akakuta picha inamuonyesha mpenzi wake amepiga picha na mwanamke mwingine. Tena anatarajia kufunga naye ndoa kabisa. Hili lilimuumiza kinoma Eve na mbio. Ikabidi amfuate mama yake sebuleni kwa hasira yani. Mume wangu ameniacha rasmi sasa. Ni jambo zuri anaoa na kuchukia mama. Na kuchukia. Ipo siku utakuja kunishukuru. Mama, asante kwa ulichonifanyia. Asante mama kwa kuniondolea yule mwanaume aliyekuwa ananifanya mimi nijisikie mzima. Bibi akaondoka pale. Unaenda wapi sasa? Naenda kumrejesha mwanaume wangu. Lakini dada anaoa yule. Unadhani anamuoa kwa sababu anampenda? Yule ananipenda mimi. Nimekaa naye miaka 5 namjua vizuri. Bibi akawa amesepa pale ndani. Sami amerudi kutoka zake kufanya interview hapa. Amechoka kinoma yani.
Akamtaka Eni akae chini ili walau wapige story kuhusu interview yake hapa. Akamwambia kuwa ili upate kazi hapa Nigeria unahitaji connections za maana yani. Wakiwa wanaongea hapa, mara akaingia Gideon. Eni anamwogopa kinoma mchizi yani, kisha akawa amesepa. Gideon akamuita tena Eni hapa. Eni akaja ameshika kisu na mbio. Kwa hiyo unataka kuniua au? Hapana, niandalie chakula niletee chumbani kwangu, sawa? Usiku wa leo Gideon akiwa anatazama zake movie hapa, Eve akaingia, hakuwa anaongea na mtu yani, akapitiliza chumbani kwake. Alipofika chumbani tu akampigia simu mwanaume wake pale, akamwambia kuwa anampenda sana bado, na akamwambia wanapaswa kupigana kuhusu hii vita. Alikuwa anaumia kwa sababu bado anampenda kinoma yani. Asubuhi mama akaja kumgongea mlango Eni hapa, lakini bibie hakutaka kabisa kufungua mlango wake. Gideon akamwambia mama yake kuwa yeye ndio amesababisha haya yote kwa kutaka kuweka imani zake kwa wengine. Ninachojaribu ni kuwalinda wanangu kama ulivyonifanyia kwa Maya eh? Mchizi akamwambia mamake kuwa yeye ndio sababu ya yeye kuachana na Maya, mwanamke aliyekuwa anampenda kinoma. Mama akawa haelewi aguse wapi yani, maana pote ni pachungu na mbio. Leo Sami amekuja jikoni anataka kumsaidia Eni hapa. Wakabishana bishana pale na nini, mwisho mchizi akaachiwa afanye kazi ya kukata viungo pale. Mchizi anamjali kinoma beki tatu wao unaambiwa. Mara kaja Gideon hapa. Nini kinaendelea hapa? Namsaidia kupika, hupaswi kufanya hiyo kazi, ni kazi yake hiyo. Sami akaendelea pale, lakini Eni akawa anamkataza kabisa. Lakini mwana akaendelea kulazimisha tu pale. Muda kidogo ukapita, hivi akamwita Eni chumbani kwake, akampa awe anavaa baadhi ya nguo zake ambazo huwa zivai siku hizi. Alifurahi kinoma Eni pale unaambiwa. Akawa ameitwa na Gideon hapa. Ile sauti tu ikamchanganya akajikuta amedondoka chini. Sami akamwahi pale kumsaidia na nini. Gideon hakupenda kabisa. Mara mama akawa ameingia hapa, akawa ameuliza tatizo nini? Amedondoka, nikaamua kumsaidia tu. Mama akamwagiza Sami amsaidie, na akimaliza tu aende akachukue vitu kwenye gari. Gideon hakupenda kabisa hiki kitu. Leo Gideon anatazama filamu na mama yake hapa. Mama akaisifia sana ile movie. Natamani zitengenezwe filamu nyingi kama hizi, ziangalie zaidi watoto kwa uruhusu wazazi wao ambao hawajaolewa, wawaruhusu waolewe wakitaka. Mchizi alicheka sana hapa. Kwa hiyo unataka kuolewa eh? Nani anataka kuolewa? Mimi naongelea movie tu. Ghafla kaja Sami hapa. Mama akamuulizia kuhusu interview yake pale na nini, akaambiwa kuwa hakuna kitu ambacho kimetokea. Kuna rafiki yangu nimeongea naye, amesema kazi ipo, lakini itakuhitaji usafiri kwenda mkoani. Kama wananilipa vizuri, mimi naenda huko, wala tusijali kabisa. Nitumie CV zako sasa. Wakiwa hapa, akawa amepita hivyo hapa. Unaenda wapi binti yangu? Naenda kupunga upepo kidogo. Si ufungue madirisha? Ndio maana nataka niishi peke yangu mama. Bibi akawa amesepa hapa. Leo mama akiwa sebleni, akapita Eve amebeba mabegi yake yote yani. Amechoka kukaa hapa ndani, anataka kwenda mbali kwa muda. Mama aliumia sana, kahisi pengine sio mama bora kwa watoto wake. Unajihisi unaweza kuingilia maisha yangu ya mapenzi eh? Yule mwanaume nilikuwa nampenda, moyo wangu unaniuma kwa ulichonifanyia, sitakuja kukusahau kabisa. Bibi akawa amesepa pale. Mama aliumia kinoma yani. Leo Eni akiwa anapika hapa, akaja Sami kama kawaida yake anataka kumsaidia, lakini bibi akawa amegoma pale na nini, ikabidi wapige story tu kuhusu interview hapa. Akamwambia kuwa hajaambulia kitu hadi hivi sasa. Mchizi akamkumbatia bibie pale na nini. Sami akataka kujua bibie ana elimu kiasi gani. Bibie akamwambia kuwa aliamua kuacha shule ili awasaidie wadogo zake ambao walikuwa wanaishi na bibi yake. Vipi kuhusu mwanaume wako? Mimi sina mwanaume. Unataka kuniambia wanaume wote hapa mtaani hakuna hata mmoja ambaye anakumiliki wewe? Acha kunidanganya bwana. Unajijua ulivyo mzuri? Mimi sio mzuri. Gideon aliniambia kuwa na sura mbaya. Mchizi akamsifia pale huku akitaka kumkumbatia yani, lakini bibi akawa amegoma pale. Hivi kwa nini uvai zile nguo ambazo ulipewa na hivi siku ile? Unajua utaonekana mrembo sana na hilo shape lako. Ah, utang'ara nakwambia, hasa ile ya pinki fupi fupi ile ni noma sana yani. Leo hapa sebleni mama anamlalamikia Gideon kuwa dada yake anamkwepa kila mara, hapokei kabisa simu zako na mbio, na hajaenda vacation kama ambavyo alimuaga naenda. Yupo hapa hapa mjini tu kwa sababu kuna mtu amemuona yuko hapa. Mchizi akamwambia kuwa dada yake yuko salama tu kwa sababu ameshaongea naye tayari. Mara kaja Eni hapa amevaa nguo ambayo alipewa na Eve. Kila mtu alishangaa kinoma yani. Mama alicheka sana unaambiwa, akamsifia kinoma Eni. Mama akamwagiza mtengenezee chakula pale, lakini Sami akadakia anataka aungane na Eni ili waende akapike pamoja. Mama akawa amegoma hapa. Mara mama akapokea simu ikimwelekeza kuwa Sami ameshapata ile kazi. Mchizi alipoambiwa alifurahi kinoma yani. Kwa hiyo wiki ijayo itabidi asafiri kwenda kazini. Mchizi akiwa zake ametulia hapa, akapita Eni anataka kwenda kununua salio, lakini Sami akamwambia kuwa kama yeye yupo hapa ndani hapaswi kabisa kupata shida. Akamuungia pale na nini vitu kama hizo. Ukiondoka hii nyumba itapoa sana. Kwa hiyo unamaanisha utanimisi? Ndiyo, kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Mchizi akasogea kwanza, naomba niwe mpenzi wako. Bibi akawa amegoma pale na nini, akamwambia kuwa anataka apate pesa kwanza ili aendelee na masomo, kwa hiyo mapenzi hataki kabisa kwa sasa. Wakati anazungumza hapa akawa ameingia Gideon. Bibi akawa amesepa kwa sababu anamwogopa kinoma yani. Unajua simchukii sio? Atajuaje sasa? Itabidi uongee naye mwenyewe. Mchizi akasema anaona kabisa anamfanya Eni awe na maisha magumu sana hapa. Sami akamwagiza aongee naye tu mwenyewe. Leo ndio ile siku ambayo mchizi anasafiri kwenda nje ya mkoa kuanza kazi. Eni akamwambia kuwa atamiss sana hapa na mimi nitakumiss sana. Akapigwa La maana pale na nini. Mama kaja tayari kwa safari akamsindikiza mchizi. Leo Gideon kwa mara ya kwanza akamshukuru bibie kwa msosi. Bibie alishangaa kinoma yani. Lakini pia Gideon alikuwa ameleta zawadi na akamkabidhi zile zawadi. Mwisho akamwagiza kuwa akachukua chakula chake ili waje wale pamoja mezani. Mchizi anaonekana kubadilika kabisa kwa bibie yani. Anaonyesha upendo wa kipekee kinoma ambao alikuwa hajawahi kuonyesha yani. Akamsifia amepika chakula kizuri pale na nini na kumwomba msamaha kwa namna ambavyo alikuwa akimdhihaki na kumweleza maneno mabaya. Kisha akamsifia kuwa ni mzuri sana yani. Mara Eni akapigiwa simu na Sami hapa. Mchizi limuuma kinoma naambiwa. Ikabidi akasikilize maongezi yao pale na nini, kisha akawa amerudi mezani. Alikuwa ni Sami eh? Ndiyo, alikuwa ananisalimia tu. Kuna kitu baina yenu? Hapana, sisi ni marafiki tu. Mdogo mdogo Gideon akaanzisha urafiki na Eni. Urafiki wao ukakolea zaidi, ikawa ni furaha tu mle ndani mtu wangu. Mchizi usingizi umempitia hapa sebleni. Mama akamkuta mchizi amelala tu hapa. Mama akauliza kuhusu Eni, lakini akaambiwa kuwa amelala hajisikii vizuri. Mama alishangaa kinoma, tangu lini mchizi ameanza kumjali Eni? Naomba uongee na dada yako, mwambie nitafute, mpigie na sitanii hili. Nitampigia mama na nitaongea naye wala usijali. Leo mama anasafiri kwenda kumsalimia dada yake na atakaa huko kwa wiki mbili hivi. Sasa afisi ameachiwa mfupa hapa. Furu kujitawala tu ndani unaambiwa. Akiwa sebleni akaokota simu ya Eni hapa, akaanza kuikagua na nini pale. Lini ulitaka kuniambia kuhusu birthday yako? Nani alikwambia? Sami ni binamu yangu. Unampenda eh? Bibi akasema kuwa wao ni marafiki tu na hawana uhusiano wowote yani. Kwa nini unahangaika hivi? Nilifikiri haujali, binamu yako amekuwa mwema kwangu kuliko wewe. Mchizi leo ndio kamtamkia bibie kuwa anampenda kinoma, lakini Eni aliwaka kinoma yani. Wewe si uliniambia mimi na sura mbaya? Imekuwaje leo? Kwa hiyo unataka kulala na mimi tu, si ndio? Ili uniache, eh? Bibi alifoka kwa hasira kinoma yani. Ulinidharau na kunidhalilisha kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa ndani. Niache nifanye kazi yangu mimi kwa uhuru. Akachukua simu yake pale kisha akawa amesepa. Mchizi limuuma kinoma hii. Eni leo akamletea chai mchizi hapa kabla ya kwenda ofisini. Ikabidi amuombe msamaha juu ya kile ambacho alikifanya pale na nini, lakini bibie hakutaka kabisa mazoea na Gideon tena, japo mchizi ameanza kuonyesha hisia zake hapa. Leo Gideon amemletea bibie zawadi ya gauni ili ajiandae, anataka kumtoa out leo. Baada ya muda kidogo akatoka bibie amependeza kinoma yani, hata Gideon hakuamini kabisa macho yake. Akatoa na chain fulani hivi akamvalisha bibie ili kunogesha uzuri wake. Alimvalisha kwa mahaba mazito kinoma mtu wangu. Kifupi mwana alishakamatika kwenye penzi la bibie. Muda kiasi ukapita, watu wamerejea kutoka mtoko waliokuwa wameenda. Kila mmoja alikuwa na furaha kinoma yani. Mabishano yao yakawa ni nani ataanza kuingia chumbani. Kuna muda mapenzi yanaweza kukufanya uonekana mjinga yani. Penzi likawa limezaliwa hapa mtu wangu. Leo Sami amerudi Lagos kwa ajili ya semina ya kibiashara. Akapita hapa nyumbani na kumletea zawadi Eni kwa sababu jana ilikuwa ni birthday yake. Akataka kumkumbatia pale na nini, lakini Eni muda wote alikuwa anamkwepa tu. Mara kaingia Eva hapa. Nini kinaendelea hapa? Kaka Sami ameniletea zawadi ya birthday tu. Nilifikiri huko mkoani kazini kwako. Ni kweli, lakini nimekuja kwenye kikao cha kibiashara hapa. Ndio maana nikaamua nipite hapa kuwasalimia. Inapaswa umfanyie haya mpenzi wako, sio Eni. Kisha bibi akawa amesepa. Eni naye akachukua zile zawadi zake pale akawa amesepa. Mida fulani hivi Sami akaingia chumbani kwa Eni hapa. Akakutana naye anatoka kuoga na mbiwa. Akaanza kuforce kete mtu wangu. Alilazimisha sana pale. Sasa hatujui kama alifanikiwa au vipi. Huku ndani mama amerudi kutoka safari. Alimuita sana Eni hapa, lakini kilichomshangaza ni kumwona Sami anatoka chumbani kwa Eni. Kwa nini umetoka chumbani kwa Eni na huna nguo? Nilienda kumwambia niandalie chakula tu, ndio kavua nguo. Eni akaja naye amejifunga kanga moja tu hapa. Mama akapagawa kinoma yani. Mlikuwa mnafanya mapenzi kwenye nyumba yangu, si ndio? Mama akaenda kuangalia chumbani na nini? Jamani, damu zimetapakaa kila sehemu. Mlikuwa mnafanya mapenzi eh? Mama, kuna nini hapa? Walikuwa wanafanya mapenzi hapa. Hapana, mama, ilikuwa birthday yangu jana. Ameniletea keki tu. Alikupa keki, ukafungua na miguu hivi. Eni, ni kweli? Hapana, sio kweli. Hatujafanya kitu. Na hapa mbele za Mungu hatujafanya kitu. Samueli, nani alikuzaa wewe? Nina uhakika sio dada yangu wewe. Oh, itakuwa umechukua tabia za upande wa baba yako wewe. Mama akamfukuza mchizi pale ndani. Pata mimba kwanza, utaelewa kuwa kuna pande mbili, baridi pamoja na moto. Utaijua rangi yangu halisi ni ipi. Mama akawa amesepa pale. Mchizi hakutaka kabisa kumsikiliza bibi unaambiwa. Eni akamwambia Gideon kuwa hakuna kitu ambacho amekifanya na Sami. Sasa muda kiasi ukapita, Eni akamwambia Gideon kuwa hakuna kitu ambacho amekifanya yeye na Sami. Mchizi akaelewa pale na kumwambia kuwa atamsaidia kuongea na mama yake ili aendelee kubaki kazini. Eni akachukua zile zawadi pale na nini, kisha akaenda kuzitupa. Leo Eni ameamka naumwa kinoma yani. Ikabidi mama ampeleke hospitali ili akapime wajue tatizo ni nini. Baada ya muda kiasi kupita, majibu yalikuwa yanaonyesha kuwa Eni tayari ana mimba. Mama alimlaumu sana yani, na alikuwa anajua ile mimba ni ya Sami tu, lakini Eni aliendelea kusisitiza kuwa ile mimba sio ya Sami kwa sababu hajafanya chochote na Sami. Nimekuambia uache kunidanganya wewe. Msimamo wa Eni ukabaki ule ule tu kuwa ile mimba sio ya Sami. Hivyo alipopewa zile taarifa alishtuka kinoma yani. Kwa hiyo ana mimba? Ndiyo, lakini anakataa. Gideon naye akaja hapa anataka kujua nini kinaendelea.
Utaondoka humu ndani na kiumbe chako. Dada yake ikabidi ampe Gideon mkanda mzima pale, lakini mwana kupata mshangao wala nini, ni kama kuna kitu alikuwa anakijua hivi. Ikabidi hivyo amuulize kistaarabu sasa, Eni, simama, naomba uniambie hii mimba ni ya Sami kweli? Hapana, sijawahi kufanya naye mapenzi Sami. Sasa ni ya nani? Bibie kilio tu hapa. Usiniambie ni ya vijana hapa mtaani. Hapana. Sasa ni ya nani? Kilio kikaendelea kutawala tu pale. Dada mtu akawa amechoka kuuliza maswali. Sasa mama akasimama tumia hasira hapa. Mwana akawa ameingilia kati. Hili likamshtua sana hivi. Mama, nahisi ni mimba yake huyu. Mchizi hakuwa na cha kujitetea hapa. Kila mtu alishangaa unaambiwa. Kama Sami sio baba wa huyu mtoto, basi mwanao ndiye anahusika na huu ujauzito. Hakuna aliyekuwa naamini hapa yani. Sasa ikabidi mchizi awape mkanda mzima ilikuwaje. Akawaambia kuwa siku moja alimtoa Eni out, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa penzi lao unaambiwa. Na siku hiyo hiyo alilala naye yani. Na hata damu alizozikuta chumbani mama siku ile, yeye ndo alikuwa amesababisha. Mama akaendelea kusisitiza kuwa lazima ataondoka humu ndani. Hawezi kuishi na uchafu humu ndani. Mchizi akasema kuwa hawezi kuondoka kwa sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Mwisho mchizi akamwambia kuwa kama ataondoka humu ndani, basi na yeye ataondoka naye. Gideon akamkamata mkono pale Eni, kisha akawa ameondoka naye. Mchizi akaja kukaa nje huku na Eni. Ikabidi Eve aende kuongea naye pale na nini. Alimlaumu sana kwa nini ametembea na mfanyakazi wake wa ndani. Lakini mchizi akasisitiza kuwa ni binadamu na ana haki ya kupendwa kama wengine, ndio maana anataka kumuoa. Eve akamwambia kuwa Eni sio wa daraja lake, lakini mwana akasisitiza kuwa akijifungua tu atampeleka shule na atakuwa kwenye daraja ambalo wao wanalitaka. Msimamo mchizi ni kutengeneza maisha na Eni bila kujali hali yake ya maisha iko vipi. Sasa mama leo ameamua kumletea dawa za kutoa mimba bibie. Wakati anamlazimisha kumeza pale, akaingia Gideon. Nini unafanya mama? Siwezi kuvumilia kumwona yeyote ananiharibia familia. Nini kinaendelea hapa? Ananilazimisha nimeze dawa za kutoa mimba. Eve naye akapewa hizi taarifa. Nilikuwa namlinda mwanangu. Mchizi akasisitiza ana maamuzi yake hapa. Unataka kumuua mwanangu? Mama akampiga kofi. Mchizi akamchukua mchumba rasmi anaondoka hapa ndani. Eve alimlalamikia kinoma mama yake kwa kila ambacho alikifanya. Amefanya makosa, mwache afanye maamuzi yake. Haujawahi kuwa mwema mama. Eve naye akawa amesepa hapa. Hili lilimuumiza kinoma mama. Mama amerudi nyumbani leo, aliita sana, nyumba ipo kimya tu. Hakuna mtoto wake hata mmoja ambaye yupo hapa ndani. Akawa anakula mwenyewe tu pale na nini, mawazo ni mengi kinoma kwake. Kuna muda anawamisi kinoma watoto wake yani. Anawapigia simu lakini hakuna ambaye alikuwa anaokota hata mmoja. Leo akampigia simu Gideon, mchizi akakubali kuongea naye. Mama akamwambia kuwa amemkumbuka sana mwanaye na anahitaji urudi nyumbani. Akaomba sana msamaha pale na nini, mwisho mchizi akawa amekubali msamaha wa bi mkubwa. Leo amerudi nyumbani wote watatu. Mama alifurahi sana kuona hapa tena. Ilikuwa ni shangwe tu mtu wangu na mbiwa. Mama ameamua kuacha watoto wake wafanye maamuzi yao wenyewe kuliko kuamlia kama ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Furaha ikarejea tena kwenye familia ya mtu wangu. Familia nzima ikabariki penzi la Gideon. Na Eve naye akawapa hadithi kuhusu penzi lake jipya na nini, akawaambia kuwa amepata mtu na yupo tayari kumuoa. Mama akamtakia kila heri Eve pale na nini. Mwisho akamaliza kwa kumkaribisha Eni kwenye familia yake na akawakumbatia pale wanaye na nini na kuwapa baraka nyingi sana. Na huo ndio kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa A Hold on Me. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Endelea kushare, kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe sehemu ya familia hii kubwa ya ZURIO TV.